Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lucy John Sabu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mfuko wa taifa wa bima ya afya imeanzisha mpango wa bima ya afya kwa wanafunzi wa ngazi zote kwa kuchangia shilingi 50,400 kwa mwaka ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma za matibabu wakiwa masomoni, likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2023 mfuko umesajili jumla ya wanafunzi 342,933 ikiwemo wa shule za msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu. Zoezi hili la kusajili wanafunzi ni endelevu kupitia shule na vyuo.
Mheshimiwa Lucy Sabu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Kwa kuwa zoezi hili ni endelevu, je, serikali imejipangeje sasa kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao hawajasajiliwa wanasajiliwa? Lakini pili, kwa kuwa utekelezaji wa zoezi hili si kwa takwa ama kwa mujibu wa sheria, je, serikali sasa ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba sheria hii inawekwa na inahakikisha kwamba wanafunzi wote wanakuwa wanasajiliwa katika bima ya afya? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa swali lake zuri, lakini Mheshimiwa Spika, swali lake la kwanza ni nini tutafanya ili kusajili wanafunzi wengi zaidi? Kikubwa ni kuendelea kuhamasishana, kuwaomba wakuu wa shule na wazazi kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, wote kwa pamoja tuone umuhimu wa watoto wetu kuwa na bima ya afya, kwa sababu ugonjwa hauji kwa kusema, ugonjwa unakuja kwa ghafla na ni vizuri kujipanga wakati wote. Hilo ni moja. Lakini la pili, je, ni mpango gani? Kwa sababu hili swala haliko kisheria, tunafanya nini? Mheshimiwa mbunge, ni kwamba ndio maana serikali ilikuja na mswada wa bima ya afya kwa wote ili kulifanya hili jambo liwe sasa la kisheria. Kikubwa ambacho naliwaomba Watanzania na waomba nyie wabunge tuendelee kuelewa na kupigana kwa pamoja kuhakikisha mswada wa bima ya afya kwa wote unarudi hapa ili tuweze kufanya hili swala la kisheria, kwa sababu masuala ya afya ni muhimu na afya ni uchumi wa nchi.
Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Afya naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tafiti nyingi zimefanyika kitaifa na kimataifa kujua chanzo cha watoto wachanga kugeuka njano mara baada ya kuzaliwa. Tafiti hizo zimeonyesha kuwa hali ya umanjano hutokea ndani ya masaa 24 baada ya kuzalia inaonyesha tatizo la kiafya na linahitaji kutambua sababu na kutoa tiba stahiki. Mheshimiwa Spika, tatizo hili likitokea baada ya masaa 24 mara nyingi linatokana na sababu za kawaida za mwili wa mtoto kupunguza chembechembe nyekundu nyingi alizokuwa nazo tumboni kwa mama. Hata hivyo, hili pia uchunguzi wa kina ni muhimu ili kujihakikishia. Mheshimiwa Spika, swala la utafiti ni muhimu na ni swala endelevu katika tiba.
Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lina maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kwenye jibu la msingi waziri ametuambia chanzo ni upungufu wa chembechembe nyekundu kwenye mwili wa mtoto zimepungua. Sasa je, tunamshauri nini mama mjamzito ili kuondokana na tatizo hili? Lakini swali langu la pili, kwa kuwa mtoto akishazaliwa na akagundulika ana tatizo hili la manjano, wataalamu wetu washauri wazazi kuwaanika watoto juani.
Ni lini tiba ya ugonjwa huu itapatikana ili kuondokana na changamoto kubwa ya wazazi wanaokumbana na ugonjwa huu wa manjano, baadhi wanapoteza maisha na hatimaye kupunguza nguvu kazi ya taifa letu? Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini swali lake la kwanza anasema kwamba tumesema chanzo ni upungufu. Sio upungufu, ni wakati mwingine wakati watoto wanapokuwa wamezaliwa alafu anakuwa na chembechembe nyingi za damu ambazo zalitokanazo tumboni, zinapokuwa zinasafishwa kuna kuwepo sasa na bilirubini ambayo inasababisha hiyo hali ya umanjano. Na kwamba sasa hicho ndio kinatokana. Na wakati mwingine kwa sababu ini la mtoto anapozaliwa ndani ya siku 14 anakuwa bado ini lake halijakuwa vya kutosha. Kwa hiyo uwezo wa kubadilisha ile kitu kinachosababisha umanjano haina uwezo wa kutosha, ndio maana unaona huo manjano. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini ikitokea kama tulivyosema ndani ya masaa 24 basi ni tatizo tunalifuatilia na kujua. Na hata hivyo ikitokea baada ya masaa 24 ni muhimu vile vile wataalamu kumwangalia. Swali lake la pili ni swala la kwamba watoto wanaanikwa juani. Nimwambie tu Mheshimiwa mbunge, Dr. Samia Suluhu Hassan ameshafanya revolution kubwa sana. Ndio maana umeona trilioni 1.3 imefanya mabadiliko makubwa sana ya tiba ya afya. Ndio maana leo unaona vifaa vingi sana vimesambazwa kwenye maeneo yetu na vituo vyetu vya afya. Ndio maana utaona kuna vifaa maalum vya kuwaweka watoto ambao vinatoa mionzi maalum kwa ajili ya kuondoa hilo tatizo. Kwa hiyo watoto wetu kwa revolution aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan mpaka kwenye vituo vyetu na zahanati, sasa vifaa tiba vinaenda kununuliwa na hilo tatizo litaondoka.
Mheshimiwa Esther Maleko, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Ninaomba kuuliza, je, serikali imejipanga vipi kukabiliana na changamoto ya ugonjwa wa rheumatic heart disease ambao unaonekana unaongezeka kwa kasi kubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, kikubwa ambacho naweza kumwambia Mheshimiwa mbunge, moja ni elimu, watu kuangalia afya zao kila wakati na kupata tiba stahiki mapema. Na ndio maana unaona leo hata taasisi yetu ya Jakaya Kikwete kesho kutwa inakwenda Pemba kwenda kabisa kule vijijini kuhakikisha watu wanafanyiwa uchunguzi na kuhakikisha haya matatizo yanagundulika mapema na watu kupata tiba stahiki mapema.
Mheshimiwa Profesa Ndakidemi, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa. Je, serikali ina mpango gani kusaidia wagonjwa wanaohitaji viungo bandia kama vile miguu bandia, kwani gharama zake ziko juu sana kwa mgonjwa wa kawaida?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, alichokisema Mheshimiwa Ndakidemi ni kweli na kuna tatizo hilo, na ndio maana bado tulikuwa tunasisitiza muarobaini wa tatizo hili la uwezo wa kulipia tiba ni bima ya afya kwa wote. Hiyo ndio cha kwanza. Lakini kumekuwepo na utaratibu wa serikali wa kusaidia Watanzania wasiojiweza, wale ambao watathibitika hawana uwezo wa kujilipia, basi kuna utaratibu unakwenda kwa mtendaji wako wa kata, anaandika barua, kuna na social welfare kwenye hospitali zetu wanazipitia, basi anapata exemption, anaweza kuhudumiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa Wabunge.